Let me share very briefly word of God because our time is far much spent.
Tutashiriki katika neno la Mungu kwa ufupi sana kwa sababu muda umekwenda.
I want to share with us about loving God with all our hearts.
Nataka tushiriki pamoja katika neno kupenda Mungu katika mioyo yetu yote.
And I'm going to base my sermon from the book of Deuteronomy chapter 6, verse 6.
Na tutasoma katika Kumbukumbu la Torati ubeti wa sita, sura ya 6 ubeti wa 6, 5 na 6.
Actually 5 and 6. And the Bible says, "Thou shalt love the Lord thy God with all thine heart,
Biblia inasema kwamba umpende Mungu wako kwa moyo wako wote
and with all thy soul,
na pia katika roho yako yote
and with all thy might."
na pia katika mawazo yako yote.
The same message is repeated in the book of Matthew chapter 27,
Ujumbe huo huo umerudiwa katika kitabu
chapter 22, verse 37 and 38.
Mathayo Mtakatifu 22 37 hadi 58.
It is also repeated in the book of Mark chapter 12 and verse 30 to 31.
Na pia imerudiwa katika kitabu cha Marko Mtakatifu 12:30 hadi 31.
And in the book of Luke chapter 10 and verse 27.
Na pia katika kitabu cha Luka Mtakatifu 10:27.
All of them are saying that thou shalt love God with all your heart.
Na katika maandiko haya yote yanasema kwamba tumpende Mungu katika mioyo yetu yote.
So this morning, what does it mean to say you love somebody or you love God?
Kwa hivyo asubuhi ya leo inamaanisha nini kwamba wakati inasemekana umpende Mungu kwa moyo wako wote?
In the Hebrew text in the Bible,
Katika andiko hilo la katika Kiebrania
the word to love appears 250 times.
neno kupenda imetokea mara 250.
And as a noun, it appears 55
Wanakuja kwako hata katika hali hiyo ya uhitaji.
We did not broadcast to anybody telling them that Mama was sick.
Hatukutangaza kila mahali kwamba mama alikuwa mgonjwa,
But somebody heard her and heard that the people who we served together, people who we worship together, someplace, sometimes, even when they came as students, they heard that Mama was unwell.
na watu ambao tulikuwa pamoja zamani, wengine walikuja kama wanafunzi, walisikia kwamba mama alikuwa mgonjwa,
And God touched them because of the love of God.
na Mungu aliwaguza kwa sababu ya upendo wake Mungu.
Some of them, we never did anything to them.
Hata wengine hatukuwafanyia chochote, walikuja katika nyumba yetu na tukawapatia maji, wengine tuliwapatia chai, wengine tulizungumza nao tu,
They just came to our house and we gave them water. Some of them, we gave them tea. Some of them, we just talked to them. Some of them,
Alikuwa anasema,
She was told by one of the doctors
aliambiwa na mmoja ya madaktari
that now go and enjoy yourself,
kwamba aliambiwa kwamba nenda sasa na ukafurahishe kwa sababu Mungu amekupatia nafasi nyingine.
because God has given you another chance. What I take here is that our Father God has come to dwell with us.
Na tunatakiwa kujua kwamba Mungu amekuja kuishi pamoja nasi.
He has come to make a home in us.
Yeye amekuja kufanya makao ndani yetu.
God desires us
Na Mungu anatutamani.
that we be obedient unto Him.
Tamanio lake ni kwamba tuweze kumtii.
In the book of Colossians chapter 3 and verse 23,
Katika kitabu cha Wakolosai 3:23 Biblia inasema kwamba chochote ambacho unafanya
the Bible says that whatever you do, in your heart,
katika moyo wako
put God first.
mweke Mungu mbele.
Whatever we want to do, put God first.
Chochote ambacho unataka kufanya, weka Mungu mbele.
Put God first.
Mweke Mungu mbele.
My wife did not tell you that, you see, when we were saying we were going to India, we did not have enough money.
Mke wangu akuambia kwamba tulipoenda India hatukuwa na pesa za kutosha.
You know, but the Bible says that take a step of faith.
Na Biblia inatuambia kwamba tuchukue hatua ya imani.
And we decided to take a step of faith.
Na sisi tuliamua kuchukua hatua ya imani.
And we said we are going with what we have.
Na tukasema kwamba tunaenda na kile tulicho nacho.
And I talked with our children, and we said, let us go.
Tulizungumza pamoja na watoto wetu na tukasema wacha twende, na tukaenda.
And we went. And God began to perform miracles as we began the journey.
Na Mungu akaanza kufanya miujiza wakati tulipokuwa tumeenda.
So what I'm saying, that God requires us that we serve God wholeheartedly,
Na Mungu anatuhitaji kwamba tumuhudumie kikweli na moyo wetu
worshiping Him and sacrificing to Him.
na kumwabudu na kutoa sadaka.
I know that those days that we were, for example, in Moi University,
Najua kama siku zile ambazo tulikuwa tunafanya katika chuo kikuu cha Moi,
our house was open for
nyumba yetu ilikuwa wazi,
most of you know that the university was in the rural place.
na mnajua kwamba chuo kilikuwa katika mahala pa mashambani.
There were no hotels in that place.
Hakukuwa na hoteli kule,
There was no alternative accommodation.
hakukuwa na vyumba vya kulala,
There was no road connection.
hakukuwa na barabara za kutosha, hakukuwa na matatu.
There were no matatus. So wherever, whenever, and whatever time the people came, they found themselves in our home.
Na wakati watu walikuja, wakati wowote walijipata kwetu.
Our children did not, as they grew, did not know the comfort of sleep.
Na watoto wetu walipoendelea kukua hawakuwa na starehe ya kulala vizuri.
Because when it reached Friday, they know there were speakers coming and they would spend in our home.
Na ilipofika siku ya Ijumaa walijua kwamba kuna watu walikuja ambao ni wanenaji na wangelala kwetu.
But we gave ourselves to serve the Lord in that way at that particular time.
Lakini tulijitolea kumtumikia Mungu katika nyakati hizo.
So what am I saying?
Najaribu kusema nini?
That you see, as we are doing this,
Wakati tunaendelea kufanya hivyo,
we see the love of God.
tunaona upendo wake Mungu.
And God is saying, serve Him.
Na Mungu anasema kwamba tumtumikie katika moyo wetu wote.
Serve Him wholeheartedly. So when we love God, we'll be able to serve Him.
Kwa hivyo tunapomtumikia Mungu tutampenda,
We will give ourselves to the service of God.
tutajitolea katika huduma yake Mungu.
We are not going to wait to be told to serve Him,
Hatuwezi kuongoja kuambiwa kwamba tumtumikie, lakini tutajitolea kumtumikia.
but we will give ourselves to serve Him. The Bible says in the book of Ecclesiastes chapter 12 and verse 13,
Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 12:13
that here the conclusion of the whole matter.
kwamba sikia hitimisho la mambo yote,
Fear God and keep His commandments.
mpende Mungu na kutii amri zake.
Friends,
Wapendwa,
the only thing that God is concluding for us, if we want to love God and to be lovers of God,
mnaona kile ambacho Mungu anahitimisha katika maisha yetu kama tunataka kumpenda ni kumwogopa Mungu, ni kuwa na ule utii kwake Mungu.
is to fear God, is to have reverence to God. And when we do so, God is going to bless us.
Na tukifanya hivyo, Mungu atatubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakubariki.
God is going to lift you up. God is going to bless you. And you are not doing so so that you are bribing God.
Na hatuwezi kufanya namna hivyo kwa 28:19 hadi 20.
The Bible reminds us, you know us that if we love God, then we will be able to share to others.
Biblia inatuambia kwamba kama tunampenda Mungu tutashiriki neno pamoja na wengine.
We are not going to wait for the mission team to go to preach the word.
Hatuwezi kusubiri kikundi cha umisheni kwenda kuhubiri neno,
But we will be there to share the word of God everywhere.
na tutakuwa pale kushiriki katika neno la Mungu kila mahali.
When we were in India, we did not have an opportunity to preach like as we want.
Na tulipokuwa kule India hatukuwa na nafasi ya kuweza kuhubiri kama tunavyofanya,
But we had an opportunity of sharing with some people about Jesus Christ.
lakini tulikuwa na nafasi ya kushiriki na watu wengine kuhusu Yesu Kristo.
I remember one man whose wife is a member of one of the churches that we attended.
Na ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanahudhuria kanisa ambalo tulikuwa tunahudhuria.
This man was an atheist.
Yeye hakuwa anajua mambo ya Mungu,
But he came to a function where I was.
na alikuja katika shughuli fulani ambapo nilikuwa, na tukaketi pamoja
And we sat together and we started talking.
na tukaanza kuzungumza.
And he was saying that, you see, he doesn't believe in God.
Yeye alisema kwamba hamuamini Mungu, lakini tukaanza kushiriki pamoja naye,
But we shared with him. And I wanted to tell him that, you see, it is not the other gods that they believed or the other people believed about.
na nikamwambia kwamba sio Mungu ambaye watu wa wengine wanaamini, sio hali ya kuishi,
It is not a lifestyle. But we believe in a God that is alive.
lakini tunamwamini Mungu ambaye anaishi.
So what am I saying?
Mimi najaribu kusema nini?
We have an opportunity of sharing the word of God.
Kwamba tuna nafasi ya kushiriki katika neno lake Mungu.
When we love others, I mean we love God, we shall tell
Wakati tunamwamini Mungu, tutawaambia wengine kuhusu upendo wa Mungu,
others about this love of God. We shall, just the way Moses was telling the children of Israel, that this word should be told, they should be taught, and even the children should be taught so that they will not depart from it.
kama ambavyo Musa alikuwa anaambia wana wa Israeli kwamba watu watafundishwa neno la Mungu na pia wafundishe watoto wao ili wasisahau neno lake Mungu.
So I want to finish by saying
Nataka kukamilisha kwa kusema hivi,
that we need to be faithful men of God.
tunahitaji kuwa watu waaminifu wa Mungu.
Can God trust you as a faithful woman or man?
Je, Mungu anaweza kukuamini kama mwanamke mwaminifu?
Imagine, you see, if those of us who are here, many times we don't even trust our spouses.
Na hata watu wengine ambao wako hapa, pengine wakati mwingine hata hatuwaamini watu wetu katika ndoa.
Men, I know some men who are, I mean men like myself who are married.
Na najua kwa wanaume kama mimi ambaye nimeoa,
And we do not even trust even our wives to look at our phones.
hata hatuamini wake zetu kufanya mambo fulani,
Some men go to the washroom, to the bathroom with their phones.
na watu wanaume wengine wanachukua simu zao hata kwenye choo
Because they don't trust their spouses.
kwa sababu hawaamini wake zao.
They are and vice versa.
Na pia vipi kinyume pia.
But God is saying that if we love God,
Lakini Mungu anasema kwamba kama tunampenda Mungu,
God wants to entrust this word of God to us.
na Mungu anataka kutupatia hilo neno lake.
God is entrusting this word to each one of us.
Mungu ametuamini na kutuachia neno lake.
He wants us to take this word to other people.
Yeye anataka tupeleke neno hili kwa watu wengine,
And that is why even here in this church today,
na pia na namna hivyo katika kanisa hili siku ya leo tunataka neno la Mungu liweze kwenda kote ulimwenguni.
we want this word to go to the other parts of the world. We want to reach this word to the utmost part of the world.
Tunataka neno hili lifikie kila mahali kote ulimwenguni, na kwamba tuhubiri neno la Mungu kwa kila mmoja pale nje,
We want to preach this word to every person that is out there. And we are using even your social media to reach out this word to other people.
na tunatumia mitandao ya kijamii pia kuwafikia watu wengine.
Paul, as he wrote the letter to Timothy,
Na Paulo alipokuwa akiandikia Timotheo waraka huu, Timotheo wa pili 2:2,
chapter 2 and verse 2. And the Bible says that Paul was telling
Wewe ni Mkristo na wewe ni mtu mwanamume, mwanamke mwaminifu wa Mungu.
and woman of God. That God is saying that you are faithful servant.
Na Mungu anasema kwamba wewe ni mtumishi mwaminifu.
So I want to say that God is looking for men and women who are faithful,
Nataka niseme kwamba Mungu anatafuta wanaume na wanawake ambao ni waaminifu,
who love God with all their hearts.
ambao wanampenda Mungu na mioyo yao yote,
Who loves God with all their souls,
na watu ambao wanampenda Mungu na roho zao zote,
who loves God with all their bodies.
na ambao wanampenda Mungu na miili yao yote.
That you see, like, I know those of you who can't remember that, there were people who will say that if you cut me, my blood is flowing is coming.
Na watu wengine wanasema kwamba hata ukinikata mimi damu yangu itakuwa ni damu katika nyakati zile.
Those days that you see people are talking about, the party of that time.
Na watu walikuwa wanazungumza juu ya vyama katika nyakati hizo.
So what am I saying?
Na mimi najaribu kusema nini?
That every believer must be, go beyond the mindset of following God.
Na kila muumini lazima ajitolee kabisa katika kumfuata Mungu.
We need to surrender to God.
Tunahitaji kujitolea kwa Mungu.
We need to prioritize the kingdom
Tunahitaji kuweka kipaumbele ufalme kwa kumpenda Mungu,
by loving God. Not because we are expecting, something.
na sio kwa sababu tunatarajia kitu fulani,
But we desire, let the desire be alive in us.
lakini ni kwa sababu tamanio hilo liko ndani yetu,
Because we want to be like Jesus.
kwa sababu tunataka kuwa kama Kristo, tunataka kuongea kama Kristo, tunataka kutembea kama Kristo, tunataka kufanya vitu kama Kristo,
We want to talk like Jesus. We want to walk like Jesus. We want to do things like Jesus. Because we love Him.
kwa sababu tunampenda,
Because we love the Lord Jesus Christ.
kwa sababu tunampenda Bwana wetu Yesu Kristo.
So this afternoon, we need to surrender all of ourselves.
Na alasiri ya leo tunahitaji kujitolea sisi wenyewe.
Give up everything.
Tujitolee, toa kila kitu,
Be part of the kingdom of God.
wewe uwe sehemu ya ufalme wa Mungu,
That in everything, that we continue to stick in the Lord Jesus Christ.
kwamba katika kila kitu utaendelea kudumu katika Bwana wetu Yesu Kristo.
Sometimes you ask yourself, like, when you go through pain and suffering, you ask yourself, why is it coming to us?
Na wakati mwingine unajiuliza, ukipitia uchungu katika hali hiyo, unajiuliza kwa nini inakuwa ni nini?
But we see men and women in the Bible who went through issues like Job,
Lakini tunaona watu katika Biblia ambao walipitia hali ngumu kama Ayubu
and they stuck with God.
na wakaendelea kudumu na Mungu.
So I am saying this
Na kwa hivyo najaribu kusema hivi,
as the praise team comes here,
wakati kikundi cha sifa kinapokuja hapa mbele,
that we need to give the all of ourselves, give ourselves in surrendering to God by loving Him.